Featuring Diamond Platnumz, wimbo ambao hivi tunavyozungumza una kama miezi 4 hivi, si ndio? Maana ilitoka December 6, 2024 na huko YouTube actually ina viewers 1.6 million.
Yeah, man.
Yes, sasa ngoma hii bwana, ni kama vile umezaliwa upya kwa sasa hivi, yani ndo kwanza imeanza.
Ngoma ndo kwanza imeanza.
And we always say this, TikTok ni moja kati ya mtandao ambao unakuwaga unaibua au unarudisha upya ngoma ambazo pengine zimepitwa na wakati au ni za zamani, you get, na inaifanya ngoma inaonekana kama vile ni mpya, kama vile imetoka recently. And speaking of Nesa Nesa, ndicho ambacho kinatokea sasa hivi kupitia mtandao wa TikTok, ambapo sasa hivi tunaona hadi watu kutoka nchi mbalimbali, mataifa mbalimbali wanaonekana wakishiriki challenge ya wimbo huu. You get?
Yeah, man.
Kama vile umetokea juzi kati.
Na
Kama vile ni ngoma ambayo ndo kwanza imezaliwa upya. You get it?
imeanza. Yeah. Unajua challenge bana ni kitu ambacho kimekuwa kinasaidia sana ngoma kwenda eh. Ndio maana tumeona sana wasanii sasa hivi wengi akitoa ngoma lazima atatoa na challenge yake, kwa sababu kama ambavyo umesema mtandao wa TikTok umekuwa ni mtandao ambao mara nyingi sana kupitia challenge imekuwa inatrendisha ngoma.
Oh yeah.
So ukiangalia hata hii ngoma ya Nesa Nesa this time ni kama mtu anaweza akajiuliza kwani ngoma imetoka juzi? Lakini ni ngoma imagine ina miezi 4, si unanielewa? Na hata kwa mujibu wa Rayvanny kupitia page yake ya Instagram kama siku 2 zilizopita alisema, alitoa taarifa maalum kwa umma kwa kusema kwamba Nesa Nesa ipo duniani na tayari kabisa maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kuwakilisha taifa.
Yeah. Yeah. Of course.
Unaelewa?
Exactly.
So
Kwa kweli,
anaamini kwamba hii inaenda kuwa global way kwa sababu hata ukiangalia challenge ambavyo inafanyika, wanafanya watu kutoka mataifa tofauti tofauti, utawaona wazungu wako humo ndani, Waafrika wako humo ndani, so anaamini kwamba inaenda kuwa global song, sijui unanielewa?
And it's very right kwamba challenge huwa zinasaidia sana kupeleka ngoma mbele.
Yeah, man, for sure, for sure.
You get? Ngoma yako inaweza ikaenda duniani just because challenge yako is interesting.
Yes.
You get?
So umeona hata kuna ngoma za zamani unaona challenge zikiendelea TikTok. Like kwenye kila video unaweza ukachukua, ukienda kwenye upande wa ngoma unakutana na zile ngoma za zamani na zinaendelea kufanya vizuri. Though ni ngoma ambazo zimetoka zingine miaka 10 nyuma, 10 na ngapi nyuma, lakini zinafanya vizuri. Ndio maana tumeendelea na kusema kwamba tumeverify TikTok kuwa mtandao ambao unatrendisha ngoma.
Yeah. Exactly.
Yes.
Kabisa. Instagram tuachane, tuiachie kwenye upande wa biashara. Kwa TikTok, kwenye upande wa ngoma kwenda mbali zaidi, we need TikTok for that.
Of course. Wa promotion. Yeah. Of course.
Si ndio? Exactly. Japokuwa Instagram imekuja na Reels na nini, lakini TikTok stays the same.
Oh yeah.
Yes, TikTok inabaki pale pale kwamba huwa ni mtandao ambao inasaidia sana kwenye promotion ya ngoma.
Yeah.
Saumu leo imeanza kukaba mapema eti.
Ainesa nesa. Nesa nesa. So umwe.
We.